Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Alhamisi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome kwenye kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 33. Ni mstari tunaujua na najua utakujenga. Yohana 16 mstari wa 33, na Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Narudia tena Yohana 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kanene nasi Mungu wetu kupitia hili neno lako. Wacha likatuhudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji alilonalo, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Mahala tumesoma ni Yesu Kristo, na ambapo anakuwa anazungumza na wanafunzi wake kabla ya kuondoka na kurejea mbinguni, na hivyo anakuwa anawaambia kwamba duniani mnao dhiki, kuna mambo mengi mtakumbana nayo, lakini msikate tamaa, lakini msiasi imani, lakini msipoteze njia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mimi nimeushinda ulimwengu. Anawaambia kwamba duniani mnao dhiki, na ili wanapopitia dhiki basi wasije wakakosa amani, wawe wametulia, waelewe hii ni safari, hii ndio njia inatupaswa kupitia, na hivyo hawatakosa amani, watakuwa watu wako na amani, kwa sababu watakumbana na mambo mengi. Na ukisoma Biblia unaona wanafunzi wa Kristo walipitia mambo yalikuwa mengi. Sembuse Kristo angekuwa amewaambia hili, wangeasi imani, hawangeishi katika amani. Kwa sababu angalia, hata wanapokuwa Petero anapo hata kukamatwa, Petero anakuwa mtulivu mpaka malaika anakuja mnamtoa gerezani. Angalia Yakobo, Yakobo hata anapouawa anauawa akiwa tu mtulivu, kwa sababu walielewa hii ni njia wanapaswa kuipitia, na Yesu Kristo alikuwa amewazungumzia. Na ndio maana siku ya leo huu ujumbe nimeupa kichwa, kuishi katika ulimwengu ambao tayari umeushinda. Kuishi katika ulimwengu ambao tayari umeushinda. Na hapa tunaona Wakristo wengine huishi kana kwamba dunia na maisha ni uwanja wa vita na ushindi haujulikani, kana kwamba wanapigana vita ambavyo matokeo yake bado hayajaamuliwa. Lakini ukweli ni kwamba Yesu tayari ameshinda ulimwengu, kama andiko letu kuu linavyoonyesha na jinsi tu nimekuelezea. Bwana hakusema nitashinda ulimwengu, bali alisema nimeushinda ulimwengu. Wakati uliopita tayari umekwisha. Hilo lilibadilisha kila kitu kwetu kama Wakristo, maana ashashinda. Na hivyo hata tunapoingia katika vita, tunapoingia katika dhiki, tunajua tu hii ni by the way. Hata tunapopigana tunapigana tukielewa tayari tuko na ushindi. Kuishi kama Mkristo haimaanishi unapigana kupata ushindi, inamaanisha unaishi tayari ndani ya ushindi ambao Yesu ashaupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika hii dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliye ndani yetu tayari ashashinda ulimwengu, na hivyo nasi hatuwezi tukashindwa. Tunapigana vita na ambavyo tunajua tayari tuko na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaitwa waliozidi kuwa washindi, more than conquerors, kwa sababu mshindi hupigana ili ashinde, lakini sisi tunarithi tu faida za vita ambavyo tayari vimeshindwa.
na kwa niaba yetu. Hizi vita tayari vishashindwa kwa niaba yetu. Jukumu letu ni kuishi katika amani ya kazi yake iliyokamilika. Kazi yetu ni kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kwamba huu ndio ushindi tulio nao, huku ndiko kushindao ulimwengu, hiyo imani yenu. Jukumu letu ni kuishi katika amani ya kazi yake iliyokamilika, ni kuishi katika amani na kuishi katika imani. Tunaamini hiyo kazi iliyokamilika. Upigani kwa ajili ya kuponywa, unaishi kama mtu ambaye tayari ameponywa, kwa sababu kwa kupigwa kwake wewe uliponywa. Katika Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Pia upigani vita dhidi ya umaskini, bali unaishi kama mtu tajiri anayejua kwamba katika kubadilishana huku kukuu Yesu alifanyika maskini ili wewe upate kuwa tajiri. Katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kabiliana na maisha ukijua kwamba unaanza kutoka kwenye ushindi, si kuelekea kwake. Unaweza kupitia nyakati ngumu, lakini uzuri wa yote haya ni kwamba mwisho tayari uko na lakini uzuri wa yote haya ni kwamba mwisho tayari uko upande wako. Usiishi kama mpiganaji anayehangaika katika ulimwengu ambao Yesu tayari ameushinda. Ishi kwa ujasiri, tembea katika amani na uamini kwamba ushindi tayari ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ushindi ni wako. Namalizia na kusema hivi, kuishi kama Mkristo haimaanishi unapigana kwa ajili ya ushindi. Inamaanisha unaishi tayari ndani ya ushindi ambao Yesu ashaupata. Tumeitwa waliozidi kuwa washindi kwa sababu mshindi hupigana ili ashinde, lakini sisi tunarithi tu faida za vita ambavyo tayari vimeshinda kwa niaba yetu, au tayari vimeshindwa kwa niaba yetu. Jukumu letu ni kuishi katika amani ya kazi yake iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao tayari umeushinda. Maana Kristo anaishi ndani yako na tayari ashaushinda. Maana wewe Kristo akiishi ndani yako, si wewe uishie tena, bali ni Kristo aishie ndani yako. Na hivyo iwapo ashaushinda ulimwengu, nawe pia umeushinda. Baba, ni asante kwa hili neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi kwa njia fupi na ya ufasaha na ya urahisi. Baba Mungu wetu, ni asante kwa hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha hili neno Mungu wetu likawe ni nguzo kwa mtu mahali, likawe ni la kuinua imani ya mtu mahali, kwa utukufu wa jina lako. Badilisha maisha ya watu wako, wapiganie na uwashindanie, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Elewa ni neno lake Mwenyezi Mungu limekuwa la baraka kwako. Kwa hiyo njia fupi limekuwa la baraka kwako. Pia unaweza ukawa baraka kwa haya madhabahu ya kambi ya wateule, na Mungu atakubariki. Unatoa sadaka zako kupitia M-Pesa 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya +254 792 593648, 0792 593648. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Tupatane hapo kesho Ijumaa, na najua ili neno, najua tutazidi na kubarikiwa. Hapo kesho ni Ijumaa, tunazungumzia imani. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina.
na kwaheri.